Ni mafunzo ya utengenezaji wa filamu kwa wasanii mkoani Geita yenye lengo la kuwajengea uwezo wa kutengeneza filamu hizo zenye viwango vya kimataifa. Kaimu katibu mtendaji wa bodi ya filamu nchini Dr. Kiango Kilonzo na mkuu wa taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo TASUBA Dr. Herbert Makoye wamesema mafunzo hayo yamelenga kuleta ushindani katika soko la filamu hapa nchini.
Tutoe mafunzo kwa ajili ya kuboresha filamu zetu ili kusiwe tena changamoto sasa ya ubora wa filamu. Na haya tumeyafanya kwa namna nyingi. Hii kutoa mafunzo ni mojawapo ya namna ambayo tunajaribu kuboresha filamu zetu ili tuweze kuziba hiyo gap.
Vijana wengi Tanzania hapo wana vipaji vya kufanya sanaa, lakini vipaji hivi vinahitaji kunolewa. Lakini pia tunafahamu si vijana wote wana uwezo wa kufika Bagamoyo, na ndio maana tunapopata nafasi kama hizi za kuitwa kuja kufanya mafunzo, au wakati mwingine tunazitafuta sisi wenyewe, tunawafuata vijana wa Kitanzania wenye vipaji kule waliko kufanya mafunzo kama haya.
Kwa upande wao, msanii Salehe Mganga na mdau wa filamu Shedefa Bonutus wamesema mafunzo hayo yatawafanya wasanii wa Geita kutoa filamu bora zitakazoshindana katika soko la kimataifa.
Tuongeze ubora mkubwa katika filamu zetu. Filamu zetu zimekuwa ni filamu ambazo zina changamoto kubwa. Sasa kupitia mafunzo haya tunaamini kama wasanii, lakini kama watengenezaji wa filamu, tunaamini filamu zetu zitakuwa ni bora.
Wasanii tuanze kuwajenga wakiwa wadogo ili waweze kuwa na talents, na sisi jamii tuweze kuendeleza zile talents zao ili waweze kutoa bidhaa ambazo ni bora kwenye soko. Lakini nikiwa na maana mtaala wetu au nina maana syllabus uweze kupangwa kukizi mahitaji ya soko la leo na soko lijalo.
Mafunzo hayo yanatolewa na Bodi ya Filamu nchini kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo TASUBA na Ubalozi wa Uswisi kupitia kituo cha Nafasi Art Space. Gervas Mwatebela, TBC.